Taifa letu halitaki kuwa na watoto wenye udumavu wa akili, na tukiwa na watoto au generation ya watoto wenye udumavu wa akili itaelekea kuwa na taifa hapo baadaye lenye upeo mdogo wa kujadili na kudadavua masuala makubwa ya kimataifa na kimaendeleo. Katika hili kuna kipaumbele kimewekwa kwa kila mtoto mwenye umri wa chini ya miaka 5 kwa ajili ya shughuli za lishe. Fedha itanunua virutubisho, itanunua vyakula vinavyoendana na vyenye viburudisho kwa ajili ya kutoa huduma hiyo kwa watoto. Itaenda kwenye vituo vya afya, itaenda kwenye zahanati kule watu waliokuwa kwenye muda wa kujifungua wataweka njia nzuri ya kuhakikisha wanapata vipi chakula bora chenye lishe kwa ajili ya watoto wadogo. Hili ni agizo na ni takwa pia la kisheria. Kwa mantikio imezingatiwa kama kipaumbele kikubwa katika eneo letu. Lakini tumejikita zaidi kwenye takwimu. Tunatakiwa kuwa na takwimu halisia zinazoakisi mahitaji sahihi katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Idadi ya wanafunzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili tumeshaanza kulifanyia kazi na ya division husika kupata takwimu sahihi ambazo zitatusaidia kupata fedha zinazotakiwa au zinazokidhi uendeshaji wa shughuli kama capitation, fedha za chakula. Hizo zitalingana na takwimu sahihi za watoto wetu katika maeneo husika.